Sababu mwelekeo wetu tunaelekea mahali ambapo kunakuwa wasanii wakubwa kuliko sisi.
Eh.
Ndio maana albumu hiyo nabeba gharama kubwa sana.
Ah, yani
Ndio tunaenda kufanya mahali ambapo kunakuwa vitu vizuri vizuri, kwa sababu watakapoipokea pia wafurahi.
mm. Lakini mama, nimesikia ukisema kuwa mnaelekea mahali ambapo kuna wasanii wakubwa. Imaanisha kuwa ni wasanii ambao unafuata nyayo zao. Kati ya wale wasanii kuna wasanii gani ambao unafuata nyayo zao, wale wakubwa ambao wewe unakubali pia?
Ndio. Kuna wasanii ambayo ninafata nyao zao. Kwanza ninampenda sana dada Rose Muhando kwa sababu nyimbo zake zinanibariki, jinsi anavyojifanya ndani ya kuimba kwake inanibariki sana.
Ah. Mm.
Nyimbo zake zinajaa baraka. Huyo ni mwimbaji wa kwanza ambao ninampenda sana.
Oh.
Kuna pia mwimbaji mwingine ambao ninafuata nyao zake ni Mama Lor Mbongo.
Mm.
Ananibariki sana kwa sababu ni mama kama na mimi, naye anafanya vitu vizuri sana.
Yeah.
Ndio ninapenda hawa wasanii wawili.
Yaani umesema kwanza Rose Muhando ambaye leo Tanzania wanamjua kama malkia wa gospel.
Malkia wa muziki, mama utamu wa Yesu.
Yaani malkia wa muziki wa gospel. Unajua huyo mama anakubalika sana. Lakini ushawahi jifunza hata song ya Rose Muhando moja ukatuingizia hata sekundi chache ya Rose Muhando?
Kuna nyimbo nyingi ambazo nimeimba za Rose Muhando, mahali ambapo ninapiga tamasha zangu, yani ninaimba pia wimbo zake, nyimbo nyingi sana.
Mm. Na sisi hapo kwenye interview tutapata kakipande ama tuingizie bwana.
Hamuna tatizo kabisa. Hapa, hapa nipo kwenye raha. Hapa, hapa nipo kwenye raha. Hapa nipo kwenye raha.
Bwana.
Hapa kwa Yesu pana raha. Nyumbani mwa Mungu muna raha, hatupigani kiroho. Pana raha, hatusemani mafumbo.
Oh. Naona kuwa unampenda sana eh?
Kuna raha.
Unampenda sana Rose Muhando kwa sababu nimeona hata unataka kushimama, lakini tukiongelea yule ambaye unafuata nyayo zake Rose Muhando, kuna wakati mmoja fulani, yani sometimes unatafuta uhusiano na Rose Muhando ili mkawasiliane,
Ndio. Ndio, tunasimulia naye zaidi sana kwenye mtandao wetu wa YouTube, tunasimulia naye kwenye WhatsApp, tunasimulia naye kwenye Facebook, tunasimulia naye kabisa.
na tukifikiri kuwa tunagojelea hata kama hatutataja siku, lakini tunagojelea siku moja collab ya Mama Darlene Matumo pamoja na Rose Muhando.
Tuna imani kwamba Mungu wetu atatutendea mema kwa sababu yeye anatutendea kiwango kia haja ya mioyo yetu.
Oh.
Na karibuni Mungu akifungua njia na Mungu akitaka tutafanyiza featuring pamoja na Mama Rose Muhando.
Oh, tukiongelea Kaza Mwendo kidogo, kuna watu ambao umewashirikisha ndani ya hiyo album.
Watu wako wengi sana ambao nilishirikisha ndani katika hiyo album.
Tunashukuru, lakini kabla tujafunga kupiga story na wewe, kuna song moja ambayo unabamba sana mitandaoni na pia huko kwenye makona. Wengine wanasema kuwa ni song yako, wengine wanasema no, ni ya mtoto mwingine. Sijui una habari kuhusiana na hiyo song
Asante. Kuna songe ya mtoto wangu wa kwanza ambaye ametosha, anasema Yesu anaokoa. Ni songe yake. Watu wanaisikia mtaani wanafikiri Mama Darlene ndio ameimba. Lakini unajua kwamba simba inazaa simba, nyoka anazaa nyoka.
eh?
Yaani mwimbaji anamzaa mwimbaji.
Yaani mtoto wako pia ameanza kuimba.
Ndio ameanza kuimba.
Unamsaidia kwa kuunda ama ameunda peke yake?
Yeye mwenyewe ameunda peke yake, lakini ninamsapoti kwa kipesa na vifaa vidogo vidogo kwa sababu yeye ni mtoto.
Anaweza kuwa yuko karibu.
Yupo karibu kwa sababu anatembea.